Naumia, msaada.
Tafadhali naomba nikuwaishe hospitali.
Sawa.
Ingia kwa gari.
Sawa. Tafadhali harakisha, mguu na mkono vinaniuma sana.
Usijali, tumeshakaribia kufika. Musiwe na wasiwasi sana. Ameteguka kidogo mifupa ya miguu na mkono, hivyo atakuwa sawa kabisa baada ya wiki 3. Je, unajisikiaje? Maumivu yamepungua kidogo?
Hapana, bado nahisi maumivu, labda nikilala yatapungua.
Je, twende mgahawani tukapate chakula kabla ya kuelekea nyumbani? Au unasemaje?
Hapana, niko sawa.
Okay, so unaishi sehemu gani?
Naishi Mwera Mahakamani.
Okay, wacha nikupeleke nyumbani. Mimi naitwa Ochu, wewe je?
Haisam, ila wewe kaka ni mwema, sijapata kuona.
Asante Haisam. Nadhani tumeshafika, lakini sioni nyumba yoyote hapa.
Naishi kwenye nyumba ile ya udongo.
Tumefika, ingia.
Karibu Ochu, hapa ndio nyumbani kwangu ambapo sidaiwi kodi wala pesa ya umeme na lala kwa amani kabisa.
Jambo zuri sana. Je, unaishi na nani?
Mwenyewe.
Oh, okay, basi mimi sio mkaaji, nataka niwahi nyumbani. Chukua hii 100,000, utaitumia katika kipindi hichi ambacho huendi kazini.
Usijali, niko sawa. Kuna akiba yangu niliyoiweka kwa ajili ya dharura kama hizi.
Sawa, lakini hii pesa siwezi kurudi nayo nyumbani, nimeacha hapo kwenye meza yako. Naomba niende.
Si ungesubiri nipike ule kabisa jamani?
Usijali, nitakuja kula siku nyingine.
A few moments later.
Mbona leo umechelewa kurudi nyumbani?
Leo nilipata ajali. Nimemgonga muuza matunda, hivyo ikabidi nimkimbize hospitalini akapate matibabu.
Sinakwambiaga uwe makini unapokuwa barabarani.
Ni bahati mbaya tu. Mungu alishapanga litokee hivyo, hakuna wa kupangua mipango ya Mungu.
Natumai yupo salama.
Ndiyo, yupo salama, alipata majeraha kidogo tu kwenye mguu na mkono. Kwanza ushapika maana nina njaa.
Sijapika, nilikuwa bize naangalia video za TikTok, sikupata muda wa kuingia jikoni.
Kwa hiyo unataka nile nini?
Nenda jikoni kapike, nikirudi saluni nitakupikia cha usiku. Mume, naomba unitumie 400,000, nataka kwenda kutengeneza nywele.
400,000 yote ya nini?
Kwani hutaki mke wako nipendeze au unafikiri nitapendeza bila pesa?
Sawa, nitakutumia, ngoja nikapumzike. Ila yule msichana ni mchapakazi sana. Mwanaume atakaye muoa Haisam atastarehe. Sisi wengine sijui tuna mikosi gani, wake zetu hata kupika hawataki, wanachojua ni kuomba pesa tu. Namuonea huruma sana mazingira anayoishi. Isitoshe nimemsababishia maumivu, sasa hatoweza kutafuta riziki zake kama alivyozoea. Kesho nitaenda kumtembelea. Pia nitatafuta namna ya kusaidia asiishi pale.
Si ungesubiri nipike ule kabisa jamani?
Usijali, nitakuja kula siku nyingine.
Mume wangu, naomba milioni 3 nikanunua iPhone 17. Unawaza nini? Ina maana naongea peke yangu?
Hapana, nimechoka tu. Muda wote unaongelea pesa tu, hauna kitu chengine cha kuongea. Basi niache nilale, nimechoka sana, tutaongea kesho.
Unaenda wapi na leo ni Jumamosi? Siku ya leo ulipaswa kukaa na mimi nyumbani.
Kuna vitu sikukamilisha jana, hivyo naenda kukalilisha kisha nitarudi.
Sawa, nenda salama. Usisahau ile pesa niliyokuambia kwa ajili ya iPhone.
Okay, nitakupatia. Naomba nipatie biriani pasal mbili.
Hizi hapa mkuu. Asante. Sikutegemea kama utakuwa hapa leo hii.
Nimekusurprise, pia nilikuchukulia biriani. Sikujua kama ungeweza kupika.
Oh jamani, asante.
Ningejua kama unapika chakula kitamu namna hii nisingejisumbua kwenda mgahawani kununua biriani.
Kawaida tu Ochu, nimejifunza kutoka kwa mama yangu.
Naomba nikulishe. Hivi ulisema huna kazi nyingine?
Ndiyo, ninauza ndizi tu kupata riziki zangu.
Kuna kazi nataka nikupe. Nataka uwe mfanya kazi wangu wa nyumbani kwa ajili ya kunipikia na kufanya usafi, nitakulipa 500,000 kwa mwezi. Kama umependa simulizi hii, like video hii na uifollow hii account. Kisha comment next. Nitapost mwendelezo kama utakomenti next.